Haleluya. Wakati huu ni wakati mzuri. Viongozi wa chuo cha maji, tafadhali naomba mje hapa mbele. Viongozi chuo cha maji mliochaguliwa, viongozi mliochaguliwa chuo cha maji. Tunamshukuru Mungu sana kwamba huduma ya wanafunzi inaendelea kukua na kuongezeka sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulikuwa tunaweka wakfu viongozi wapya. Tulikuwa tunaweka wakfu viongozi wapya CASFETA UDSM. Bwana asifiwe. Tuliweka viongozi wapya karibia 45 jana kule CASFETA UDSM. Maana mimi ni mlezi wa CASFETA UDSM, halafu mimi ni mlezi wa chuo cha maji. Na chuo cha maji jamani, hii fellowship haina muda mrefu, lakini inakuwa kwa kasi kubwa. Sasa naomba mgeuke huku mbele, mgeuke huku. Naomba Biblia yangu hapa. Jamani, hawa ni viongozi wapya wa fellowship yetu ya chuo cha maji. Bwana Yesu asifiwe tena. Nasema fellowship hii, tawi lile limefunguliwa sio muda mrefu, lakini linakuwa kwa kasi sana. Pige basi Bwana Yesu makofi mengi. Timotheo wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 5. Timotheo wa pili 4:5. Timotheo wa pili 4:5. Tukisha weka wakfu hawa watu watumishi wa Mungu ndo tutakuwa tunamaliza ibada. Timotheo wa pili 4:5. Timotheo wa pili 4:5. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Nimependa sana hii tafsiri. Inasema wewe lakini, yani wewe kiongozi, wewe kiongozi, wewe lakini uwe macho katika kila hali, vumilia mateso, fanya kazi ya mhubiri wa habari njema, timiza kikamilifu utumishi wako. Jamani, Bwana asifiwe. Kiongozi, timiza kikamilifu utumishi wako, timiza kikamilifu huduma yako na wito wako. Walikuwepo wanafunzi wengi pale chuo cha maji, umewekwa wewe ili kusudi uweze kutimiza wito wako ambao Bwana amekuitia kuwa kiongozi pale chuo cha maji. Watumishi wa Mungu wateule wa nafasi mbalimbali, tukianza na mwenyekiti mpaka kwenye idara katika fellowship yetu ya CASFETA chuo cha maji, napenda kuwauliza swali hili. Je, mnakubali na kupokea wajibu wa kuwa katika nafasi hiyo ambayo Mungu amekuweka? Je, utatimiza kwa uaminifu na utiifu na unyenyekevu na unakiri ya kwamba utapokea maagizo na kuyafanya kama utakavyoelekezwa na mchungaji na viongozi walezi wa fellowship pamoja na mwenyekiti wa fellowship yetu ya CASFETA chuo cha maji? Ikiwa unakubali, sema ndiyo nakubali na Mungu anisaidie. Sema kabisa, ndiyo nakubali na Mungu anisaidie. Asante sana. Naomba basi tusimame. Kingdom tuwe tunaimba Bwana uliyewaita. Tutakuwa tunaomba kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Naomba tusogee nyuma kidogo. Naomba tusogee nyuma kidogo. Naomba mama mchungaji, wazee wa kanisa, unaongea na mtu anakueleza, ila viongozi wote wa kamati kuu wenyewe waje huku. Ndio ninyi hapa, si ndio? Mimi nitaanza huku. Wengine wote naomba tuanzie kule tafadhali. Mama mchungaji, naomba tuanze.
Pastor Maputa mstari wa nyuma hapo, Pastor Dennis na Mzee Moto mstari wa mbele. Tuwe sharp tafadhali. Jamani, Bwana asifiwe. Tutakuwa tunaimba Bwana uliyewaita, alafu tunaomba kwa ajili ya timu hii kubwa ya kuhakikisha chuo cha maji Dar es Salaam kinavunwa kwa Yesu. Jamani, chuo cha maji kinavunwa kwa Yesu. Jamani, chuo cha maji kinavunwa kwa Yesu. Na wewe kiongozi, itimize huduma yako kikamilifu. Naomba twende kuimba huo wimbo, watakuwa wanaimba hawa ndugu zetu, alafu wewe nyosha mkono, twende kuomba kwa ajili ya viongozi wetu hawa katika jina la Yesu.
Bwana uliyewaita.
Robert Elisha, na kuweka wakfu leo kuwa mwenyekiti wa fellowship ya CASFETA Maji kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akakutumie katika jina la Yesu. Bwana akakutumie kuwaleta wengi. Bwana akakutumie kuwaponya wengi. Na chuo cha maji kupitia huduma yako na uongozi wako na hekima yako na msaada utokao kwa Mungu, wengi wakaokolewe na wengi wakaponywe. Sasa na kuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Jessica Sobiani, kwa jina la Yesu Kristo, kama ambavyo imempendeza Mungu, Jessica Sobiani kuwa makamu mwenyekiti wa fellowship ya CASFETA Maji. Sasa kwa mamlaka niliyopewa na kuweka wakfu leo kwa Bwana katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu tumeomba. Amen. Joshua Israeli, na kuweka wakfu kuwa katibu wa fellowship yetu ya chuo cha maji, na kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana akakutumie unaporatibu shughuli mbalimbali na huduma mbalimbali pale chuo cha maji. Bwana akakutumie, Bwana akakupake, nami kwa mamlaka niliyopewa katika kuhubiri Injili na kuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Amen. Katibu msaidizi Edward Zakaria, na kuweka wakfu kwa Bwana leo ili uwe katibu msaidizi katika chuo cha maji. Sasa Bwana akakutumie, Bwana akakuongoze, na kwa mamlaka niliyopewa na kuweka wakfu leo kwa jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana, jina la Mungu Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu tumeomba. Amen. Fabian Kaganda, na kuweka wakfu kwa Bwana kuwa coordinator wa fellowship yetu ya CASFETA chuo cha maji, na kwa jina la Yesu Kristo Bwana akakutumie, Bwana akakuwezeshe, Bwana akakutie nguvu, Bwana akakupe busara, Bwana akakupe hekima, Bwana akakupe maarifa. Na sasa na kuweka wakfu katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Shakira Sanga, na kuweka wakfu leo kwa Bwana kuwa mweka hazina katika fellowship yetu ya chuo cha maji. Shakira, kwa kuwepo kwako fedha zipatikane. Bwana akupe ubunifu wa kutafuta hela za kuendesha huduma mbalimbali katika idara hii ya CASFETA katika tawi la maji, na kuweka wakfu Shakira kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Mtunza hazina msaidizi Ruth Kalinga, na kuweka wakfu kwa Bwana leo. Bwana akapate kukutumia katika huduma na utumishi pale chuo cha maji.
Kristo, mweka hazina msaidizi na kuweka wakfu kwa Bwana leo kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Amen. Damian Christopher, na kuweka wakfu kwa Bwana leo kuwa kiongozi katika idara ya CASFETA Maji. Bwana akakutumie na Bwana akakupake. Sasa na kuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Amen. Jackson Protas, na kuweka wakfu kwa jina la Yesu leo uweze kufanya huduma katika idara mbalimbali kwenye CASFETA UDSM, kwenye CASFETA Maji. Bwana akapate kukutumia katika idara hii ambayo unawekwa. Nami na kuweka wakfu kwa Bwana kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Amen. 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 Kuna ambaye bado hajaombewa? Hapana. Basi naomba tugeuke kule, tuwageukie watu. Jamani, Bwana asifiwe. Hawa ndio viongozi wetu ambao watakimbiza na kupandisha bendera ya Yesu pale chuo cha maji. Hawa ndio wataalamu wa maji wa nchi hii. Kwa hiyo Bwana awabariki, na mtakapomaliza vyuo msambae nchi nzima ya Tanzania na dunia yote, na Bwana akawatumie kuvuna chuo cha maji kwa Yesu. Shangilie Bwana na Mungu awabariki sana. Asanteni, mnaweza mkarudi. Labda dakika moja, mwenyekiti aongee neno moja tu.
Amen. Bwana asifiwe. Kibinafsi namshukuru Mungu kuniamini kuwa mwenyekiti wa chuo cha maji, na mimi basi nitaifanya kazi sawasawa na Mungu alivyoamua niwe mwenyekiti. Bwana asifiwe sana. Na huyu ndio mlezi wetu anayetuchunga pale, anatuchunga vizuri sana. Kwa hiyo tunafurahia kuwa sehemu ya familia chuo cha maji CASFETA. Bwana asifiwe sana. Amina, nawapenda na Mungu awabariki sana.
Asante sana. Naomba tuketi. Naomba tu tuwaombee na tuende.